Kweli sijioni kama ni mtu ambaye nastahili kuendelea kuishi hapa duniani
Kwa nini umeongea maneno makali kiasi hicho? Alafu na mbona unajikatia tamaa?
kwa jambo nililofanya. Hapana, hapana mchungaji, hapana. Naona kabisa sistahiki. Sistahiki kuendelea kuishi duniani. Roho inaniuma, sipati amani usiku nikilala, sipati amani ya moyoni kabisa, mchungaji.
Hebu niambie, kwani shida ni nini?
Natamani nikwambie, lakini naogopa hata kukwambia. Mambo niliyofanya ni yananitisha, yananikosesha amani kabisa. Mchungaji, sijui nianzie wapi. Ilikuwa hivi.
Hoja.
Mzee karibu.
Asante kwema.
Kwema.
Vipi hali yako?
Sawa.
Bwana vipi? Mbona kimya?
Kimya kuhusu nini mzee wangu?
Kimya kuhusu nini? Na maana unielewi? Nafuatilia nini miezi yote mimi sasa hivi hapa? Vipi kuhusu langu?
Lakini kuhusu la kodi si tuliongea mwisho wa mwezi huu nakuletea.
Sio mwisho wa mwezi huu. Hapana. Hiyo mimi nakataa. Mimi kila siku nakuja hapa. Sasa kilichofuata sasa hivi sitaki mambo mengi. Hamuwezi kulipa kodi, nirudisheni chumba changu, mnipangishe mtu mwingine kwa sababu ninavyochukua hela kwenye vyumba mo, sawa? Na mimi napata kuendesha maisha yangu na mambo mengine. Sasa nyinyi mnavyokaa bila kunipa hela, hiyo kitu haipo.
Mzee wangu
Ah, sio mzee wangu. Mimi nasemaje? Ifanyie utaratibu mimi niende.
basi mzee, naomba tukae hapa chini tuongee. Kwanza kidogo.
Tuongee kitu gani? Yaani mimi nyumba ya kwako mwenyewe mnakuja mnanisumbua sumbua.
Mke wangu
Yaani kwa sasa hivi soko mnachukulia mchezo, au sio?
nitamkia hapa kidogo tu.
Eh? Mnachukulia mchezo. Yaani tilipu hii nikija nakuja na kufuli, nafunga chumba changu, mnatoa vitu vyenu mnaondoka, napangisha mtu mwingine. Mimi nina shida na hela. Mnanisumbua.
Bila kuelewa mzee wangu, lakini ni majanga tu hapo katikati yamenikumba. Lakini wewe mwenyewe unajua mimi huwa ni mlipaji wa kodi mzuri kabisa. Sijawahi kukusumbua.
Majanga gani? Ahadi ngapi unanipa? Saizi yangu mimi hela. Nataka yangu. Mimi niondoke. La sivyo nipeni chumba changu nipangisha mtu mwingine.
Naomba mzee wangu. Kwa mimi naomba unielewe. Yaani mimi nakuomba sana. Mwisho wa mwezi huu hela yako yote mimi nakuletea. Hela yote kabisa. Ni changamoto tu chache zilinikuta.
Sio changamoto. Umenipa ahadi ngapi mzee? Eh? Umenipa ahadi ngapi? Miezi mitatu nakuja naondoka, nakuja naondoka, nakuja naondoka. Yaani unanipa ahadi za uongo. Nimechoka. Sawa? Sasa basi, tilipu hii tutaonana wabaya. Nikija mnatoa vitu vyenu, nakuja na kufuli, nafunga chumba changu, natafuta mpangaji mwingine nipate hela kwa sababu mimi mwenyewe naishi kupitia hii nyumba. Sawa? Wapangaji wanavyotoa hela mimi napata kuendeleza mambo yangu. Sasa nachosema mimi naondoka. Sawa? Nikirudi narudi kivingine.
Naomba unielewe mzee.
Sio nikuelewe.
Naomba.
Yaani tena mimi sina habari. Mimi naondoka.
Sasa mume wangu utawaza mpaka lini? Muda wote wewe mawazo tu mawazo tu. Kwa kweli jamani mume wangu. Hata kama tuna maisha magumu lakini sio muda wote unawaza tu. Haya ni majaribu kwa Mungu tu atupa majaribu. Wewe unasikia mume wangu?
Mke wangu, sio kama ninapenda kuwaza, lakini mambo ni mengi, hela hamna mke wangu. Nimehangaika, nimefanya kazi zote, nimejituma kila aina ya namna, lakini sioni milango ikifunguka mke wangu, sioni. Kodi tunadaiwa na madeni niliyokopa, sioni kama kuna namna tunaweza tukatatua hizi changamoto. Kwa kweli mimi nachanganyikiwa mke wangu, nachanganyikiwa kabisa.
Hamna useme mwa Mungu, hiyo ni mtihani tu, ipo siku utakuja kufanikiwa mume wangu. Lakini ukikaa wewe muda wote unawaza tu na furaha tu muda wote unawaza kweli jamani. Hata kama maisha magumu lakini sio hivyo.
Yaani wewe mwenyewe shahidi, jana mtoto amezidiwa usiku hapa, tumeshindwa hata kumpeleka hospitali. Tumeshindwa kumpa panado. Yaani tufanyaje bwana?
Ndio hivyo mume wangu, sasa ndio sio unawazawaza hivyo. Yaani ukisikia majaribu ndio haya Mungu tu anatujaribu tu. Ipo siku tutafanikiwa na sisi. Kwa hiyo sio unawazawaza muda wote. Sawa mume wangu.
Tena kwa yaani Sawa mke wangu, nimekuelewa. Alafu kumbe ukisuka unapendeza.
Kwa hivyo hivyo kila siku rafiki kweli mume wangu. Kuna rafiki yangu hapo ananiambia nitoe kusuke ndo kanisuka hivyo.
Unapendeza sana.
Asante.
Najivunia kwa
Asante.
Basi sawa mke wangu, mimi ngoja nikahangaike nitafute chochote kitu, maana nikiendelea kukaa hapa tunaweza tukalala njaa, tutakufa njaa mke wangu. Naomba mimi nikatafute chochote kitu.
Haya mume wangu, nakuombea Haya, nakuombea dua utapata tulizi mkono wangu.
Mwangalie mtoto akizidiwa niambie. Kweli.
Haya baadaye.
Ah, vijana wangu, maisha mazuri sana.
Ndio mkuu.
Maisha kama hauna pesa utadhalilika.
Kweli kabisa.
Sasa hivi kila kitu kinahitaji pesa. Leo hapa Misheli Batu usingepajua. Unakumbuka bwana Kinywele ulipotokea ile? Kipara kilikuwa kiwaki hicho. Lakini leo hapa kipara kinawaka.
Ajili ya pesa.
Mzee leo hapo unavaa miwani. Eh?
Ndio mkuu.
Maisha ndio yanahitaji hivi. Ukiwepo serious sana na maisha utakufa maskini. Na kwenye maisha unatakiwa usiwe na huruma. Unatakiwa uwe na roho mbaya. Tunaelewana vizuri? Japo tunaangushana kwenye kazi. Shida ni nini? Vijana wangu, shida ni nini? Sababu kama kafara tumeshatoa sana. Mimi nimeshamtoa mamangu, babangu nimemtoa. Wewe hapo umemtoa babako na mamako. Na wewe umemtoa babako na mamako. Sasa bado damu zinatakiwa.
Ila mkuu, bosi wangu, mimi niseme kwamba tulipotoka ni mbali, ambapo tunapoenda ni karibu. Mpaka hapa tulipofikia, mimi nishatoa wazazi wangu, huyo kashatoa wazazi wake, bado imebaki kafara kama watu wawili, si ndio?
Ndio, ndio.
Ni kuahidi kabla hii wiki haijakatika, hilo zoezi litakuwa tushafanikiwa.
Ndio maana nakupenda kijana wangu. Una moyo ujasiri sana. Na nakuahidi kitu kimoja, tukifanikiwa ile jambo la kafara, nitakupatia zawadi nzuri sana.
Ndio mkuu.
Au unasemaje Mr. Kinywe?
Ni kweli. Ni kweli. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia maisha lazima una roho mbaya.
Marafiki manini watakuwa jiingiza kwenye 18, umeona? Tufanye jambo. Sawa?
Jambo dogo.
Wewe kijana. Wewe hapo. Njoo mara moja. Mambo vipi? Wewe ni mwokota makopo au chokola?
Naokota tu makopo nayauza.
Hebu zunguka hivi njoo huku. Acha ile dude pale, njoo. Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi hapo kwenye nyuma ya baa kwa mbele kidogo.
Mbona kijana bado mdogo sana, damu inachemka. Kwa hiyo ndo maisha ambayo ulichagulia kuokota makopo?
Hapana, sio kama nimejichagulia, ila ni ugumu tu wa maisha ndio.
Umeoa?
Ndio, na mke na mtoto.
Hayo makopo kilo shilingi ngapi?
Kilo makopo ni 800.
800?
800 anaishi vipi sasa? 800 anaishi vipi sasa?
Yuko nyuma sana. Kuna malazi, kuna watoto kwenda shule, kuna kuumwa. Kweli shilingi 800? Unaweza kweli ukaendesha familia kwa shilingi 800?
Uko mbali sana huko serious na maisha kijana.
Na hapo ulipo umekula?
Nilikuwa nahangaika tangu asubuhi nipate chochote kitu.
Sasa na hayo makopo hadi ujaze kilo kwa siku inachukua muda gani?
Naweza kutumia siku 2 au 3.
Sio ni watu wazuri, jisikia kama uko nyumbani, kuwa na amani, usiogope kijana.
Sasa kijana, lazima upatie fedha.
Viongozi, umesahau kumpa na kadi ya namba, ungempa na kadi ya namba.
Kadi ya namba.
Ili tutafute.
Sawa. Sasa hakikisha hii fedha nayo kupo upate chakula, ule ushibe na familia kule wapelekee chakula, sawa?
Asante sana. Asante.
Chukua na hapa kadi yangu.
Kadi.
Eh. Hakikisha unanitafuta. Sawa? Sawa.
Usiogope kijana. Tupo kwa wakati kwa kusaidia kijana mwenzetu. Hutaki uteseke. Kwa hiyo usikose kututafuta. Kuwa na amani, jisikie uko nyumbani. Sawa kijana? Sio ni watu wazuri, usiogope. Tupo katika wakati wa kukusaidia. Sawa?
Sawa.
Usikose kututafuta.
Ndio.
Unataka kubadilishia maisha.
Asante sana. Asante sana.
Usikose kututafuta.
Sawa.
Kuwa makini kijana.
Unaweza kwenda. Jamaa, kwa watu wanahangaika sana.
Yes. Umeona sasa jambo letu limetiki. Si umeelewa?
Umefanya jambo la maana sana.
Umeona eh?
Alafu ulijaji
Jambo letu
Unatakiwa usiwe na hofu katika kutaka jambo lako, usiwe na hofu.
Nifurahisha sana vijana wangu. Sasa mbuzi kafika kwa muuza supu. Yaani kitu kimefika pale pale.